Hello. Jonte. Si ukuje juu ashaleta funguo. Fanya aje ni kuandaka ukuje ukae hapa kwa duka. Na usikae sana, usikae sana juu ni kuandaka by saa 3 niko kwa hiyo nyumba. Si ndio shughuli nafanya za hiyo masaa? Aki wala hiyo uharakishe haki. Sasa before saa 3 kumeshafika hapa hivi ndio niende kwa hiyo nyumba. Nianze shughuli. Sawa sawa. Leo ni ile siku leo. Leo ni ile siku.
KADUSKO. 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 KADUSKO.
KADUSKO hayuko.
Sawa basi nisaidie funguo zangu.
Sawa sawa, acha nikuangalilie.
Sawa.
Ai, na kwani leo umerudiaje home mapema?
Ni venye leo job kulikuwa na emergency, so tukaambiwa turudi home tutaenda kesho job.
Oh.
Eh. We, kwani uzioni?
Ndizo naendelea kuangalilia, sijui mahali alizieka.
Sawa, harakisha basi. Jonte, kwani kwa ghorofa kulifunguliwa hoteli?
Hoteli?
Ati hoteli iko third floor, door number 3. Ai, Jonte suko ni kwangu.
Kwako?
Ni kweli.
Kidogo mimi nimewaambia ni hakuna hoteli maarufu kama hii ya Mkenya Mdogo Hotel.
Ah, ukweli.
Naam.
Yeah, I love the
Hey.
Na ni ya kifahari.
Yeah.
Hey, ukweli.
Napenda improvement pia.
Ah.
Eh?
Oh my God. But excuse me.
Oh, jamaa Yeah.
Are you guys couple?
Yeah.
Yeah, I mean, we just got married.
Aki, you look good.
Wewe, Angelina wewe.
Thank you.
Angelina acha kudanganya wewe, you got married kitu gani wewe?
Ni nini wewe?
Huyu anakudanganya, huyu anakujaga hapa na wanaume, hii ni garagari ya hiyo.
Wewe ni nini na wewe?
Kwani kwa mwaka unaolewa mara ngapi?
Ha?
Eh?
Ni nini na wewe, shida yako ni gani?
Hapana, nifanye huyu msichana niwacha kunishika acha niongee.
Wewe shida yako ni gani? Sifanye biashara yako.
Acha nifanye biashara yangu lakini
Wewe si ni kuuza, siuze.
nikuuza nauza lakini sipendagi mtu adanganya kwa hoteli yangu.
Ah, basi wewe mbona unanidanganya, unasema unaleta chakula na ikuji?
Chakula nakuletea, nimekuambia ugoje uamalize na sahani iende ioshwe nikuwekee chakula.
Kwani sahani ni mbili tu?
Saa hii hoteli yangu iko na sahani tatu na ulikuja kama umechelewa, kwa hivyo goja. We have excess adequate of plates.
Mzaji, pale naona kuna chapati lakini hakuna ngano ingine.
Eh?
Kwani hakuna mahamri na kiduku?
Chapati zimeisha ndugu yangu.
Hakuna mahamri na kiduku?
Hakuna chapati.
Hakuna chapati kenye imebaki, kumebaki tu nugu dogo, mnazi na burukenge.
Na chai?
Chai iliisha.
Ai, wewe mbona vitu zenye ziko kwa menu ni hakuna zote?
Boss, you relax pia. Wewe ukiingia kwa gari, uone imechorwa wasanii hapo nje. Hao wasanii wanakuanga ndani wa kimba.
Ai.
Hakuangi ndani. So relax wewe boss, nikuletea nini burukenge?
Nikie burukenge basi.
Wewe Kongo, kila burukenge kuota hau.
Tafadhali nikujie na appetizer.
Utakula burukenge ngapi?
Ah, moja tu.
Burukenge moja. Sasa na wewe nikuletea nyama ya ngamia.
Niletee appetizer yangu.
Appetizer, sawa sawa.
Eh.
Before nitakuletea appetizer, ndugu yangu.
Wewe, niliitisha mafua 30 minutes ago hadi sasa haijakuja.
Eh? Mafua nakuletea madam, mafua nakuletea. Nifanya nagoja matumbo zifuliwe, alafu nitakuletea mafua. Relax.
We Kongo.
Na supu ya ngamia wewe.
Supu inakuja, so relax.
Appetizer.
Unaniweka.
Wewe ni nini wewe umekunywa supu mara ngapi huku?
Ah, umeniweka.
We Kongo, harakisha harakisha hizo kula kwanza na cabbage kwanza, hiyo ni appetizer pekee wewe.
Wewe burukenge wewe, burukenge.
Eh, unaongea mingi. Si ulete chakula bana. Ah.
Nimekuambia ngoja malize sahani nikuwekee chakula. Neke.
Sasa ah.
Usimuongeleshe hivyo.
We, Angelina, Angelina. Angelina. Kongo.
Kwani mnajuana?
Wewe muuzaji, hii siku wiki wewe, hii si burukenge.
We Kongo.
Mbu gani huyu? Hii vitu gani hizi analeta hapa kwa meza?
Wewe si ulisema hapa hivi ni special.
We ndugu yangu, we ndugu yangu, hii sufuria ndio imepika ugali.
Ati ni ya kifahari.
Kwa hivyo juu appetizer imeshaisha, wewe nusia nusia hii sufuria yenye imepika ugali, alafu appetizer nakuletea.
Ah.
Nakuletea kenye umeitisha, sawa sawa? Eh.
Really, babe?
Babe.
This is where you like, eh? Hapa ndo ulikuwa unataka kuja kula.
Sorry.
Kadusko. Yaani mimi nakuacha funguo zangu za nyumba alafu unageuza nyumba yangu hoteli. Really?
Ya mwingine.
Sisi tumezoea kukula hapa sisi.
Kila siku.
Ona wewe relaxini.
Tumezoea kukula hapa.
Bana ndio
Ona relax, relaxini. Everything is under my control. Ona madam, eh?
sawa, control, control.
Madam, kaa chini kwanza ukule, hii mambo tutaongea baadaye. Tafadhali. We Kongo, ikira madamu matumbo nioka.
Sawa.
Wekea madam matumbo wamefika.
Sitaki hizo matumbo zako. Yaani pia kitanda yangu pia mmeharibu. Eh?
Madam, wacha watu wakule.
Wakule nini? Wakule nini kwa nyumba yangu? Ona, kila mtu atoke nje. Nimesema mtoke nje.
Madam, ai madam, usiharibu biashara, ndio nimefungua saa hii haki. Nitakugawia pesa kidogo tafadhali, please. Nitakugawia pesa kidogo.
Sitaki kusikia kitu yote. Ona, mnatoka kama niite polisi.
Polisi.
Nimesema mtoke.
Usiite polisi. Wewe guy, wewe wacha kuenda na ugali wewe.
Enda nayo.
Sogea kimeo wewe.
Naenda.
Sogea kimeo. No, sogea kimeo.
Hey. Toka. Out!
Kama nina kima na hiyo sioge.
Wewe na wewe. Wacha nipigie polisi wakuja wakushike juu ya mismanagement of my property.
Madam, ndio nimeanza kutengeneza profit. Sasa leo naenda loss. Naenda loss sasa.
Shut up.
Nikisema mbona niende loss? Ah.
Unajua nini? Utaenda kuozea jela wewe.
Madam, ona madam, achana polisi. Wacha kupigia polisi. Wacha mimi niende police station nikajiripoti niseme nimekosa adabu. Juu nikosa adabu. Wewe Kongo, ndio naleka mete. Kongo, sogea ngazi hiyo.
Kadusko. Kadusko. Hey. Yaani hizo siku zote nimekuwa nikiacha Kadusko funguo zangu, amekuwa akifanya nyumba yangu hoteli. Nyumba yangu anaifanyia biashara. Hey. Nijikuta siku nyingine nikiacha mtu funguo zangu. We, Kongo. We Kongo. Niletee matumbo kama iko. Na mapenzi.
Leo nakuua na mapenzi sweetheart. My githo githo, githondoro sauce. Inaitwa avocado in Avocado in bed.
Bed. Ani hivyo.
Eh, nimeweka mingi.
Ah.
Hiyo ni chumvi ya ng'ombe hiyo.
Sasa guy.
Have a bite. Ah, nice one. Avocado in
Bed.
Unasikia venye inaingia na chumvi?
Ni tamu.
Hiyo hata uhitaji ugali. Babe, when I marry you, I'll be doing this for you every morning. Avocado in bed.
Sasa na bibi yako.
Achana bibi yangu, simtaje.
By the way, babe, mimi nataka kuenda. Mi time imeenda sana.
Unataka kwenda aje sahi baby? It's too early.
Ah, we mimi nataka kuenda. Mimi sitaki bibi yako anipate hapa.
Ah, babe, achana bibi yangu. Bibi yangu hayuko. Kiko ushago kiuko. Stop destroying our sweet moment. Let us continue having avocados in bed.
Hapana, we, last time uliambia tu the same same thing. Bibi yako karibu anipate hapa. We mimi nataka kuenda.
Ah, babe, relax. Last time ni last time. Wahenga wanasemanga yaliyopita si nywele. Tugange kipara yenye iko sahi. Babe, have a bite, eh? We landlord si yuko. Huyu landlord anasumbuanga watu sijui mbona.
Babe! Babe, sifungue mlango.
Nilikwambia, ona sasa, nilikwambia kunisikiza. Ah, we mi
Ah, babe, relax. Relax, dad, relax.
Relax kitu gani na already bibi yako amekuja. Ah.
We relax, achana bibi yangu asikupatie wasiwasi.
Babe! Babe, fungua mlango.
Babe, I'm coming. Nakuja tu sahi.
Ona sasa, ona sasa.
Babe, relax.
Usikuwe na wasiwasi, I got you.
Sasa utafanya mimi wacha ninge chini ya bed.
Ah, chini ya bed, you are too beautiful to go under the bed, sweetheart.
Wewe si unajua tu bibi yako. Wa wewe mia.
Ah, bibi yangu asikushtue. Sasa babe, we relax. We usikuwe we tukule kwanza avocado. Bibi yangu nitamshughulikia.
Babe, wacha niteremke niende ninunue credit na kam.
Sawa darling. Sweetheart, ameendea credit sasa sawa. Acha niangalie kama ako hapo. Babe, Eh, ameshaenda.
Ameenda. Thank God ameenda. Wewe wacha mimi nimalize kuvaa niende.
Ah, babe unaendaje saa hii pia wewe? Sasa bado ni mapema. We are still having our romantic moment. We are having an avocado in bed. Relax.
Avocado gani in bed? Bibi yako akirudi hapa nipate nawe kwa kitanda, unadhani atanifanyia nini?
Babe, usikuwe bibi yangu asikupatie stress, sweetheart. Asikupatie stress. Furthermore, mimi ni afande, mimi ni polisi. Mimi ni mohu. Nitadili na yeye. Najua kenda mwambia.
Kuna vitu zingine hakuna kuweka uafande kwa sababu situation kama hii hakuna kusema hapa ati wewe ni afande.
Babe, babe, let us continue eating. Let us continue having avocado in bed, babe. I love you, darling. Ni nini sasa?
Babe! Babe, you're cheating on me.
Ah, hapana darling, I can explain.
You can explain what and I see you with a lady in bed.
I, babe, utaribu.
What kind of a person are you, babe?
Utaribu, relax, relax. Darling, relax. Utaribu kazi.
Ni gani, babe?
Utaribu, relax, utaribu kazi. Nini ni mbaya? Utaribu kazi, sweetheart. Niko kazi.
Ni kazi gani unafanya hapa?
Sababu unajua vizuri mimi ni polisi. I am a police officer. Na si kama polisi, slogan yetu inakuaga utumishi kwa wote. Yaani we should serve everyone, Wakenya wote tunafaa tuwatumikie. Sasa babe, niko na mrembo hapa kwa kitanda, juu namtumikia venye na kutumikianga sweetheart. Utumishi kwa wote. I'm just exercising my duties as a police officer. I'm in the line of duty. Juu mbona unakasirika sasa? Niko kazi.
Sababu unamaanisha ni kazi.
Babe, niko kazi. Eh, si niko kazi.
Eh, ni kazi.
Eh, huyu msichana ametumwa na OCPD akuje nimtumikie. Juu mimi ni polisi sweetheart, eh. Alafu huyu msichana bwanake alikufa, bwanake alikuwa polisi, alikufia Somalia. So this property belongs to the government, sweetheart. Babe, unajua akarudi kwa OCPD aseme sikumtumikia, naweza vutwa kazi. Imagine tukaa bila kukula. Just imagine.
Sawa basi uendelea na kumtumikia.
Niendelee kumtumikia? Rudi hapo, rudi hapo.
Endelea basi kumtumikia kani kazi.
Niendelee kumtumikia? Utumishi kwa wote sweetheart. Relax, kuja. Kuja darling. Kuja darling, I understand you.
Oh, sorry for the interruption.
Ah, babe, babe, hapana. Hata mimi ningefanya tu venye umefanya. Ninge react kawe sasa babe. But one thing you should understand babe, mimi ni polisi. Na wewe ni bibi yangu. Sawa sawa. Lakini juu mimi ni bwanako babe, haimaanishi mimi ni bwanako peke yako. Mimi pia ni bwana ya wasichana wengine huko nje. Because I'm a cop. Na slogan ni utumishi kwa wote.
Utumishi
So lazima pia nitumikie wasichana wengine venye nakutumikianga. Sawa sawa babe. Just understand because I'm a cop. Slogan ndio inasema hivyo, utumishi kwa wote. Sasa babe, babe I love you. Ndio maana natumikia kama msichana. Ni utumishi kwa wote. Kwote kwote natumikia. Sasa babe, so next time ukinipata na msichana mwingine, jua niko kazi, huo ni client. Namtumikia tu. Hapa tuko kazi, huyu ni client. Ametumwa na OCPD, si ndio?
Eh, ni kweli.
Yeah. Relax darling. I love you.
I love you too.
Kabubobo. Unasikia aje? Uko aje darling? Ah, sorry, wewe ndio darling. Huyu ni kienyeji, uko aje?
Mimi ni kienyeji.
Huyu ni client. Uko aje client?
Niko poa, ni mguu tu kidogo ameniumiza.
Amekuumiza? Usijali, ajali inakuanga pia kwa kazi.
Ni ukweli.
Sawa.
Afande, I think it's enough for today. Naweza enda. Naweza enda.
Nimekutumikia kutosha.
Aki, asanti sana. Asante, hakika we ni mtumishi. Aki. Asante tu kwa utumishi wako.
Sawa sawa, sawa sawa.
Zidi kutumia wengine.
Lazima usahau bwanako. Sasa acha apite, sweet, acha apite.
Mimi sina ubaya aki.
Kesho pia tupatane 4:30.
Ile masaa.
Saa tupatane hiyo masaa. Hiyo ndio masaa yangu ya utumishi. Bye.
Bye.
Sweetheart, you can have a seat here. Have a seat. Kalia hapa.
Baby, you know how much I love you. You know how much I cannot cheat on you. Sawa sawa.
Unanipenda?
Nakupenda sweetheart. Ni venye mimi ni polisi. Kuolewa na polisi iko rahisi. Lazima ukuwe na roho ngumu. Kazi zikuja za kila aina. Sawa sawa sweetheart. So you can just go and take a shower. Alafu pia ndakutumikia pia. Juu utumishi kwa wote. Utumishi, go and take a shower darling. Sawa sawa.
Sawa.
Enda ushawe. Ukimaliza ukuja to have avocados in bed. Lazima nikutumikie.
Sawa babe.
Ukiolewa na polisi, mi si bwana yako peke yako. Mi ni bwana ya umati, mi ni bwana ya wasichana wengi. Utumishi kwa wote. Ama babe nikuja nikutumikie kwa bafu?
Babe, kuja unitumikie pia mimi.
Okay, sawa sawa basi, sawa sawa. Oi,